Daradara ni kamata dawa huduma ya kwanza bure mafua.
Niko Mwenge Dar hapa Dar es Salaam, katikati ya jiji.
Wewe muuza fruti njoo pale kama dawa huduma ya kwanza bure. Namna hiyo kamata dawa huduma ya kwanza bure kwa ajili ya mafua.
Niko natibu watu, daktari mimi.
Unasumbuliwa sana na mafua, unasumbuliwa sana na kifua, unasumbuliwa sana na kikohozi, kukohoakohoa, mafindofindo, vidonda vya koo.
Niko nizoea tu, naleta mazoea ajabu ajabu nijui. Ndio hivyo tena.
Vijana wako nyumbani wanakusumbua sana na mafua, watoto wako wanasumbuliwa sana na mafua, lakini pia familia yako inasumbuliwa mno na tatizo la mafua.
Ni saizi daktari natibu watu nini, kisukari, pumu, pressure, UTI sugu, malaria,
Wewe tu kamata dawa, huduma ya kwanza bure. Kamata dawa, huduma ya kwanza bure.
wale ambao jogoo zao hazipandi mtungi, jogoo anapanda anateleza anadondoka, bahati mbaya.
Kamata hiyo dawa namna hiyo, kamata, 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 kamata hiyo dawa. Naomba kila mmoja apate hiyo dawa, naomba hiyo dawa kila mmoja apate.
Tiba ninayo hapa tu, sogea kwenye gari la matangazo
Kamata hiyo dawa, kila mmoja apate huduma ya kwanza bure.
au nipigie simu, pigie simu namba 068 48 02 915.
Kamata dawa namna hiyo. Kila mmoja akamate hiyo dawa, kila mmoja akamate hiyo dawa. Na huyu muuza fruti pia na yeye mpatie dawa huduma ya kwanza. Inauzwa shilingi 3,000, inauzwa shilingi 3,000 huduma ya kwanza bure.
Dawa inakupatia kwa wale wanaokaa, kwa wakazi wa Mwanza, Arusha, Singida na Dodoma, watumie namba hiyo kunipigia simu.
Naomba kila kamata dawa huduma ya kwanza bure. Kamata dawa tu, kamata hiyo dawa huduma ya kwanza bure.
Dawa zetu ni uhakika, dawa zetu ni uhakika na ziko vizuri kabisa, ila kwa wale ambao biashara zao haziendi, mtu unakaa kwenye biashara usiku kutwa nzima, unakaa kwenye biashara yako, lakini biashara haiendi,
Kamata dawa, kamata dawa huduma ya kwanza bure. Wewe muuza fruti na wewe muuza juisi, kamata pia dawa huduma ya kwanza bure. Unasumbuliwa sana na mafua, unasumbuliwa sana na kifua, unasumbuliwa sana na kikohozi. Hiyo dawa inauzwa shilingi 3,000 bei hapa mjini, huko mikoani huko bei tofauti. Huduma ya kwanza bure hiyo dawa, kamata hiyo dawa. Ramba tu hiyo dawa, ramba hiyo dawa, ramba hiyo dawa kwa ajili ya mafua.
pia nao wanaweza wakanipigia kwa hiyo namba tukafanya kazi.
Inauzwa shilingi 3,000 huduma ya kwanza bure.
Kwa wale wenzangu na mimi waliohitimu shule, chuo nini hawapati kazi, pia hayo ni mashetani, tunaweza tukayatoa tu kiroho safi kabisa.
Inauzwaga shilingi tu 3,000 ya dawa huduma ya kwanza bure. Unasumbuliwa sana na mafua, unasumbuliwa sana na kifua, unasumbuliwa sana na kikohozi, kukohoakohoa, mafundofundo, vidonda vya koo. Kamata. Endelea sogelea gari yetu ya matangazo, endelea kujipatia tiba maradhi mbalimbali.
Kwa wale ambao wanijui, naitwa D Mwamba, D Mwamba Master Class.
Endelea sogelea gari yetu ya matangazo, ujipatie tiba ya maradhi mbalimbali. Tanzania Mobile Clinic tiba asilia. Tuna dawa za maradhi mbalimbali. Tuko nazo dawa nyingi za maradhi tofauti.
Na kwa hapa sana sana napatikana
Tunayo dawa kwa ajili ya fungus. Wanaosumbuliwa na matatizo ya fungus, dawa zipo.
kwa Dar es Salaam, tunapatikana maeneo ya Mbezi, Mbezi.
Wale wote wanaosumbuliwa na madhara ya fungus, dawa tuko nazo.
Lakini kwa wakazi wa Pwani unaweza ukanipata Mlandizi au Kongowe, lakini napatikana Chalinze, Msata, halikadhalika Mbwewe.
Tuko nayo dawa ya kunywa kwa ajili ya fungus. Dawa ina sifa ya kuua bakteria wa fungus kwenye damu ili kuweze kuepukana na hali ya muwasho na michubuko kwenye ngozi yako. Lakini pia tatizo la mba, dawa pia ipo.
Ndio minada ambayo tunaozungukia, na kwa kweli tupo,
Wanaosumbuliwa na tatizo la mba, pia dawa ipo. Unasumbuliwa sana na tatizo la fungus, onana na hawa jamaa wakupatie tiba maradhi ya fungus.
tunamshukuru Mungu,
Hali kadhalika pia tuko na dawa kwa ajili ya vidonda vya tumbo.
tiba zetu hajawahi lalamika mtu
Wale wanaosumbuliwa na maradhi ya vidonda vya tumbo, tayari sogelea gari yetu ya matangazo na ujipatie tiba ya maradhi hayo.
kwamba tumempa dawa, mwisho wa siku unampa dawa mtu akarudi akasema bwana,
Wale wote wanaosumbuliwa na maradhi ya vidonda vya tumbo, unaweza sogelea gari yetu ya matangazo na ujipatie tiba ya maradhi hayo.
eti dawa hazifanyi kazi.
Tanzania Mobile Clinic tiba asili imefanya uchunguzi wa kina dhidi ya kukushughulikia tatizo lako la vidonda vya tumbo.
Nafikiri mmenielewa vizuri.
Sogea, sogea, sogea kwenye tiba, njoo kwenye dawa, njoo tibiwe.
Unaweza ukaingia Facebook, Twitter, Instagram na YouTube, D Mwamba Master Class.
Wamefanikisha viwango vya uchunguzi wa kina dhidi ya kukushughulikia wewe tatizo lako la vidonda vya tumbo.
Asanteni sana ndugu zangu.
Asili ya vidonda vya tumbo ni mabaki.
Asanteni sana.